Rashid Abdalla Shangazi, atafuatiwa na Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa. Mheshimiwa Joseph Osmund Mbilinyi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii na mimi niweze kutoa mchango wangu katika kamati zote mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwapongeze wenye viti wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na kipekee kabisa nianze na kamati hii ya UKIMWI ambayo niwapongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika, wewe pamoja na Mheshimiwa Spika kwa ubunifu mkubwa wa kamati hii ambayo hapo mwanzoni kamati hii wajumbe walikuwa wanaikimbia, lakini sasa hivi imekuwa ni kamati moja muhimu sana. Tumepata semina za kutosha, ni kamati ambayo imetoa madarasa mengi na imefanya mambo makubwa, na kwa kweli mwenyekiti wake Mheshimiwa Oscar Mukasa anahitaji pongezi za ziada kabisa katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kamati zimeeleza, kwenye eneo hili la kamati hii ya UKIMWI pamoja na madawa ya kulevya bado kuna changamoto hasa katika eneo zima la udhibiti wa madawa ya kulevya, lakini pia tumeona katika kifua kikuu bado nguvu sio kubwa kama ambavyo tunaona katika UKIMWI. Kwa hiyo ningeomba sana serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu isaidie katika eneo hili, na haswa katika swala ile la tume ya madawa ya kulevya, kuhakikisha kabisa kwamba tunaongeza ufanisi ili katika hali ambayo tumeona sasa hivi kwamba kumekuwa na udhibiti mkubwa wa madawa, basi taifa letu liendelee kunusurika na hii hali ambayo tunaiona. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningetamani nilichangie ni katika eneo hili la elimu, haswa kwa kupitia kamati ya huduma za jamii. Swala la elimu ni swala ambalo linahitaji tafakuri mpya kama taifa. Tumeona maoni na ushauri mbalimbali ulikuwa ukitolewa, na mara ya mwisho Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais mstaafu, naye alitoa wazo hili la kupitia mfumo wetu wa elimu. Mfumo wetu wa elimu bado unazalisha watu ambao wanashindwa kushindana katika dunia hii ambayo artificial intelligence imechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo sisi kama taifa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaitizama upya elimu yetu. Na tunaposema hapa maana yake tuanzie katika sera, lakini pia katika sheria. Mheshimiwa Spika, yapo mambo ambayo bado hatufanyi vizuri katika elimu na mara nyingi tunajificha katika kichaka cha sera na sheria. Kwa mfano, hivi ninavyozungumza, darasa la saba ambao wako darasa la saba mwaka huu, sera ya elimu ilikuwa inatuelekeza vitabu mwisho ni darasa la sita, lakini wapo darasa la saba, ina maana hakuna vitabu. Sasa tunaweza tukaona kwamba wanapoteza mwaka mzima bure shuleni kwa kitu ambacho walishakisoma wakiwa katika darasa la sita. Lakini eneo lingine ni uzalishaji wa mitaala, taasisi ya ukuzaji wa mitaala, kwamba mitaala yetu sasa tuiboreshe zaidi ili iweze kuendana na dunia ya sasa. Kama ambavyo tumeona kupitia SADC tumepata fursa ya Kiswahili kuwa bidhaa katika nchi 16 za SADC. Lakini ili Kiswahili kiwe bidhaa ni lazima sasa mitaala na yenyewe ilitizame eneo hili, kwa maana huwezi ukaenda kufundisha nchi ambazo zinazungumza Kireno kama lugha ya asili bila hawa tunaowategemea wakafundisha Kiswahili katika nchi hizo bila kujua lugha ya Kireno ama lugha nyinginezo. Kwa hiyo nataka nitoe rai kwamba kwa kuwa ndio tunaelekea katika maandalizi ya bajeti, basi eneo hili lionekane ni mahususi kabisa katika bajeti ili taasisi ya ukuzaji wa mitaala iweze kuendana na soko hili la SADC ambalo tunakusudia kwenda kulifikia. Lakini eneo lingine ni utumishi, ni uhaba wa watumishi hasa katika kada ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika halmashauri ya Lushoto tuna uhaba wa walimu 1200. Utaona kabisa kwamba kule Lushoto ili mwalimu mmoja anafundisha vipindi 40 hadi 46 kwa wiki, tofauti kabisa na mapendekezo ambayo ni vipindi 24 hadi 26 kwa wiki. Kwa hiyo utaona ni tatizo kubwa sana, lakini wakati Taasisi ya mitihani inapotangaza matokeo huwa haiangalii maeneo ambayo hayana walimu. Inatangazwa kwa usawa nchi nzima, wenye walimu, wasiokuwa na walimu, wote mnawekwa katika kapu moja. Kwa hiyo ningetaka pia tuangalie kwamba wakati wa kutangaza matokeo ya mitihani mbalimbali kuanzia shule za msingi, sekondari za kawaida na sekondari za high school, basi wazingatie pia kwamba kuna halmashauri hazina walimu wa kutosha. Darasa moja kama ambavyo umeona hapa kwamba kwa wiki moja mwalimu anafundisha vipindi 40 hadi 46, maana yake ni kwamba hapa huwezi ukatarajia kwamba utapata ufanisi wa kutosha sawa na shule za seminari. Kwa hiyo eneo hili ni muhimu sana tunapoelekea katika bajeti ya Wizara ya Utumishi, na wametuahidi kwamba wanakusudia kwa ajili ya watumishi wengi, basi eneo la elimu liwe ni eneo mahususi. Lakini swala lingine pia ni katika usimamizi, hilo hilo katika elimu. Nitatoa mfano, halmashauri ya Lushoto ina shule za msingi 169. Ni halmashauri ya 4 kwa kuwa na shule nyingi za msingi hapa nchini. Halmashauri inayoongoza ni ya Moshi vijijini. Hii pamoja na kwamba inaitwa vijijini lakini iko mjini. Zinazofuata ni Ubungo na Kinondoni. Hizi ziko mjini. Utaona kwamba hata miundombinu yake ya kufikia mashule ni rahisi. Lakini unapozungumza halmashauri ya Lushoto, jiografia yake ya milima na mabonde na maporomoko na majabali ni ngumu sana kufikika, kiasi kwamba hata ukaguzi hauwezi ukafanyika vile inavyopaswa. Lakini ndio maana unakuta hata upungufu wa walimu unachangiwa na kutokuwepo na miundombinu wezeshi ikiwemo ya barabara. Sasa nataka nitoe rai tu kwamba wizara lazima itizame pamoja na TAMISEMI kuangalia maeneo fulani fulani, ikiwezekana pia tutengenezewe kanda maalum. Zisiwe tu zinatengenezwa kanda maalum za mambo ya uhalifu, lakini hata mambo haya ya elimu, kwa sababu wilaya yenye halmashauri yenye shule 169, maana yake ni kwamba kuna mwamko mkubwa sana wa kujenga hizi shule. Sasa sitaki kuamini kwamba kwa mwamko huo wa kujenga shule kusiwe na mwamko wa kupata faida inayotokana na elimu. Kwa hiyo sisi kwetu shida sio vyumba vya madarasa, kwetu shida sisi ni ubora wa elimu ambayo inapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala zima la TBC. TBC wanafanya kazi nzuri, tumeona maboresho mbalimbali yanaendelea kupatikana, lakini bado usikivu na upatikanaji wa TBC ni katika maeneo ya mjini, kiasi kwamba sasa TBC sasa hivi inashindana na redio hizi za kawaida. Kwa hiyo tungetamani kuiona TBC ikienea nchi nzima, haswa katika maeneo ya pembezoni, na hii itasaidia sana haswa katika vipindi vile ambavyo vinatoa elimu. Kwa mfano kipindi kile cha lishe. Sasa hivi vipindi vizuri kama hivi wananchi hawapati faida ya kuvisikia kwa sababu TBC haisikiki. Lakini naamini kwa namna ambavyo Tanzania tunazalisha na vyakula vilivyo vingi, wananchi wakipata elimu hizi za lishe na mambo mengineyo kupitia TBC itasaidia sana kuhakikisha kwamba hata huu udumavu ambao tunausema utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwakyembe, pamoja na kazi kubwa ambayo unaifanya pale TBC, lakini tunaomba shirika letu hili lipate uboreshaji mkubwa. Tunaomba sana ili kuwa na televisheni ya taifa ambayo ndio msingi wa kulinda maadili, mila na desturi za Kitanzania, na uweze kutusaidia katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja ya kamati zote mbili na kushukuru sana.
Asante sana.